Gilly Bonny Online TV.
Kama ambavyo tayari nimekwisha kutambulishwa, mimi naitwa Celestine Simba, ni mgombea ubunge wa uchaguzi uliopita mwaka 2020 kutoka jimbo la Ulanga, Morogoro. Katika huo umoja ambao kwa kawaida huo unakuwa ni wa wabunge katika Bunge la Jamhuri la Muungano wa Tanzania, lakini baada ya kuporwa zile nafasi hatujakata tamaa, kwa sababu tunaamini tulishinda, na kwa sababu tulishinda tumetengeneza umoja ambao unakwenda kwa jina la Bunge la Wananchi. Ieleweke, Bunge la Wananchi ni bunge tofauti kabisa na lile Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sisi tupo kwa wananchi, tulipata ridhaa ya wananchi, hatukutangazwa. Sasa leo tumewaita vyombo vya habari, tunataka kuongea na taifa kupitia ninyi kuwaeleza mambo kadhaa. Jambo la kwanza ambalo tulitaka kulizungumzia, ambalo tutalizungumzia leo, ni kuhusiana na kilichotokea tarehe 23 katika magereza ya Ukonga. Sisi wawakilishi wa wananchi tuliopata kura hatukupitishwa kutoka Chadema. Katika umoja wetu tulikubaliana tarehe 23 twende tukamsalimie mwenyekiti, kumtia moyo katika magumu anayoyapitia, tukifuata taratibu zote ambazo zimewekwa na magereza. Tulienda, tulifika Ukonga kwa muda uliotakiwa, tuliingia katika viwanja vya magereza ya Ukonga. Cha ajabu, tuliitwa na maaskari waliokuwa pale, wakauliza watu wote wanaokuja kumsalimia Mbowe wakae upande huu. Na kweli tulitii, tulikaa upande mmoja. Tulivyokaa upande mmoja, wakasema subirini utaratibu, tunahudumia kwanza watu wanaoenda kuwatazama mahabusu. Mimi niliwajibu kwamba Mbowe pia ni mahabusu, sio mfungwa, tumekuja kumtazama. Wakasema sawa, wanaokwenda kumuona Mbowe wana utaratibu wao. Lakini baadaye kukawa kuna mambo yasiyoeleweka. Baadaye wakatutaka tutoke nje. Tukatoka nje. Wakasema subirini nje kabisa ya viwanja vya gereza. Tukatoka nje ya uzio. Tukiwa nje ya uzio, tukaanza kuona madifenda ya polisi yanakuja. Kaja gari ya kwanza, ikaja gari ya pili, ikaja gari ya tatu. Baadaye wakatukusanya kwa sababu kila mtu alikuwa ametawanyika, anaendelea, wengine wa kupiga simu, kila mtu anaendelea kuongea na mambo yake. Wakatukusanya pamoja. Njoni hapa, njoni hapa. Tukaenda. Tulipofika, wale askari waliokuwa nje wakatuambia tunawapa dakika 15 mtawanyike mahali hapa. Kusanyiko lenu sio halali. Tukawaambia sisi tumekuja magereza kuwatazama mahabusu, kwa hiyo hatujakusanyika visivyo halali. Wakasema bado uwepo wenu hapa hatuutambui, ondokeni. Kwa sababu ni watu wazima na tunajitambua, tukawaambia basi kama mtuhitaji nje, sisi tutakwenda ndani. Tukarudi ndani ya uzio. Tulivyorudi ndani, wakatuuliza mbona mmekuja tena huku? Tukawaambia kule nje tumeambiwa hatutakiwi, kwa vile sisi ni wageni wa magereza hii ya Ukonga, kwa hiyo tunapaswa kuwa ndani. Kwa hiyo tumekuja ndani. Wakasema sawa. Baadaye askari mmoja akanichukua mimi niliyokuwa kiongozi wao, wakasema twende tukaongee pembeni. Tukaongea, Baada ya mazungumzo nikamwambia kama sisi hatupaswi kumuona mwenyekiti wetu, naomba nionane na mkuu wa gereza. Akasema sawa, tuondoke. Nikaondoka, nikawaacha wenzangu getini, nikaenda mpaka kule ndani. Akaniambia nisubiri hapa, mimi niende ndani nikaongee na kiongozi kabla sijakuruhusu ukaonane naye. Akakaa, baada ya muda mchache akatoka, akaja kuniambia kwamba kiongozi ana kikao, kumbe huwezi kuonana naye na hamwezi kumuona kiongozi wenu Mbowe, kwa hiyo tawanyikeni tu muende nyumbani, mtapanga utaratibu wakati mwingine. Tukawauliza sababu ya sisi kushindwa kumuona Mheshimiwa Mbowe ni nini. Wakasema kwanza mnatakiwa muwe na vibali kutoka serikali za mtaa, muwe na picha tatu, mpigwe picha, muandike barua, ndio mkija hapa mruhusiwe. Ni utaratibu wa ajabu kabisa. Sasa cha kusikitisha, sisi tuliamua kuondoka, tukarudi, tukajadiliana tufanye nini. Nasoma gazeti, mkuu wa gereza ameamua kujiingiza kwenye siasa. Ameamua kujiingiza kwenye mambo yale yale ambao polisi wamekuwa wakisumbuana na wafuasi wa chama chetu. Ameamua kudanganya umma. Anasema sababu ya kutuzuia tusiende kumuona mwenyekiti wetu ni kwa sababu ya kuwa conscious na janga la corona. Sisi tulikwenda magereza na precaution zote za kujilinda na corona. Na magereza wameweka utaratibu, kila mgeni anayeingia ndani ya uzio kuna bomba na sabuni, maji ya kunawa, sanitizer, anatakiwa anawe pale nje. Na uruhusiwi kuingia ndani ya magereza bila kuwa na barakoa. Na sisi tulikuwa nazo, na ndio maana tuliruhusiwa kuingia ndani ya uzio. Sasa mkuu wa magereza anasema uongo, anaidanganya jamii kuficha kile ambacho wao walikikusudia. Tunataka jeshi la magereza liache kusema uongo, litende haki kwa mahabusu wote, kama ambavyo wengine walipata fursa ya kuonana na ndugu zao na wapendwa wao, ndivyo ilivyo kwa Mheshimiwa Freeman Mbowe. Kuhusu magereza nimemaliza. Nilitaka niiseme hiyo japo sikutaka kuiongelea sana, lakini baada ya mkuu wa gereza kusema uongo nimeona niiongelee hiyo ili jamii ielewe kilichotokea. Tulilazimika kutoka ndani kwa ulinzi wa jeshi la magereza, maanake kule nje polisi wanatusubiri. Sasa ndani magereza wanatuambia ondokeni. Tukamwambia sisi hatuondoki, mtatusindikiza mpaka kwenye magari yetu, kwa sababu polisi wasije wakatuataki kwamba tunafanya maandamano. Kwa hiyo jeshi la magereza, polisi waliokuwepo pale walitusindikiza mpaka kwenye magari yetu, tulifanikiwa kuondoka salama. Hicho ndicho kilichotokea siku ya tarehe 23 pale katika magereza ya Ukonga.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.